Sijui ama wewe mtazamaji wangu mnakuanga kwa familia yenu na kuna kamtu fulani kenyu ka brother kako ama ka sister zako hawapigangi simu sana sana. Hata mimi leo kwa hii part nimeona ile kitu inaongelelewa na kuanga. Sijui wewe mtazamaji wangu ama ushaiona kuna brother yako ama sister yako fulani hapigiangi mama yake, ama hata ni wewe maybe wewe mtazamaji wangu hupigiangi watu wenyu. Unapata mimi kama sahihi mimi hata kupigia wazazi wangu simu na sidanganyi inakuanga ni ngumu sana, yani kufika mahali ati nikuuliza hata wanasema aje, inakuanga ni ngori sana. Na unajiuliza ni nini iliendeleanga. Sasa nimekuja nikusomea tu vitu kadhaa hapa, vitu zenye zilitumanga unini, vitu 13 zinatumanga hawa watu wakue hivyo. Kwa hata mimi niliandika kitu unajua, hata mimi najua ninafanyanga. Unapatanga sasa sisi watu wenye sana sana hii kitu inakujanga na second born na third born. Kama ni vijana, ukiwa umelea vijana, huyo kijana wa katikati ni ngumu sana upate anapiganga simu kwao. Na mimi ni yule kijana wa katikati. Because mimi niko na brothers wawili, mwenye ako mbele yangu na mwenye ako nyuma. Kama ni wasichana, sana sana wasichana wanakuanga first born ama wasichana second born. Ndio hao watu wanapatana na hii kisa. Sasa leo nataka kukuambia kwa nini hawa watu wana behaving hivyo. Ndio, kama uko na brother ana behaving hivyo ama yeye ni wewe mwenyewe una behaving hivyo, ujue shida yetu inakuanga gani. Kwa hata mimi niko kwa hiyo category leo. Kitu ya kwanza ni psychologically. Hawa watu psychologically huwa wana avoid attachment na wasee sana cause waligrow kama hawapendwi, yani psychologically kwao walikuwa wanajua hawapendwi. Yani hawa watu walikuwa wanatreatiwa tofauti na wengine. Unapata hako katoto mpaka kila kitu kalikuwa kanafanyiwa, alikuwa anafanyiwa tu mambo zote tu mbaya mbaya, hujuangi kwa nini ilikuwa inaenda hivyo. Kitu ya pili, they feel they weren't loved correctly. Sisi tunasikianga kabisa hatukupendwa vile ilikuwa inafaa. Yaani unapatanga first born hakuna mapenzi special ama ka last born kulikuwa na mapenzi special alikuwa anapewa, wewe huku unapata. Na unajua hiyo kitu ina growing mtoto akuwa anakaa kimoda. Huyo mtoto unapata sasa mimi kama sasa mimi nachapananga na mashida za kwangu, sishindangi nikishindania na mtu wetu. Yaani nilikuwa mimi niko kwa dunia yangu peke yangu. Kitu ya tatu, they were never heard. Unapatanga sasa hako katoto kakiwa kadogo kakilia ni njaa kwa sababu mama ashajuanga kulea na, ama walikuwa wanajifunza kulea na first born. Sasa unapatanga ka second born ama ka third born, sababu mimi ni third born. Ulikuwa unalia, mama yako anasema haka ni njaa inakasumbua. Hebu acha tukapikia mandizi. Unapata sasa huyo mtoto maybe hata alikuwa analia ni kitu kingine, lakini sababu first born alikuwa analia ni njaa, ama mtoto wa jirani alikuwa analia ni njaa, ana simu yangu hata huyu alikuwa analia ni njaa. Kitu ya nne, they now have nini, they now how handle their things independently, no bothering of anyone. Yaani unapata kwa sababu tulilewangwa ile design unakuwa independent ukuwa kadogo, yani ushafanywa wewe, hakunanga mtu anakusikizanga hata ukilia ama ukisema shida zako. Unapatanga sasa tulishajifundisha ama tulifundishanga roho zetu kufanya mambo zetu independently na hatupendi kusumbua mtu. Yaani unapata hata heri ukufe na shida yako, lakini usiambie mtu yoyote. 'Cause hivyo ndivyo tuligrowingi tukijua tu hawatushindanianangi na watu kwangi na sisi. Kitu ya tano, they lose interest very fast and let go of anything. Yaani sisi hawa watu sana sana second born na third born tuligrowingi design, hatupendi kushinda tukisumbuana. Once tume notice haututaki, tunajitoanga tu very fast. Hatukuangi na ile masaa kushinda tukitupatupa hapo kushinda tukikusikiza kwa nini unafaa kutusikiza. Tu once tume notice haututaki, tunaendanga sana. Yaani tunakuanga na ile roho ya kuachilia haraka. Ndio maana naambiangwa kama unapendana na second born ama third born, you have a way, long way to go. Hawa watu ni ngumu sana hata kukupenda, ni ngumu sana hata kumjua kenye anataka cause tuligrowingi ile design, hatukubalingi kutoa siri zetu haraka hivyo. Kitu ya tano, in any conflict, instead of solving their issues, they tend to run away. Ni ukweli sababu mimi sahi mtu akikaa kama anataka tugombane kidogo, mimi labda hata to solve hiyo kesi, hata kama ni girlfriend ama ni boyfriend, sana sana hata hii tabia inakuanga na wasichana na wanaume. Ndio maana naambia ukiona girlfriend yako ama boyfriend yako mkikora kidogo, labda tafute suluhisho, wewe huwa anajitoa. Tuligrow hivyo, tuligrow ile design, hatukuwa masaa ya kushinda mkiresolve kesi, unashinda ukiresolve nini? Sasa unapatanga hiyo ndio inakuanga weakness yetu. Mi once nimeanza kuona si unitaki ama nimeanza kuona umeanza kukua dramatic, mi huwa najitoa teketeke, hata sitakangi story ya kunini. Na hiyo ni kitu inakuanga na watu wengi sana sana. Unapatanga sasa sisi hata family gathering tukiona umeanza kufanya fanya tu vituko, hata heri nichukue jacket yangu niende nyumbani. Unapata sasa hawa watu tuligrowingi design, unapata hutaki kesi, hutakangi kuquarrel na mtu yote. Ukisikia tu wanataka kuquarrel kidogo tu ushajitoa haraka sana. Kitu ya saba, ati emotional neglect and physical abuse, always victim.
Hiyo kitu sana sana inakuanga emotionally huku unajaliwa venye unapenda sana sana. Mimi hata ulikuwa unapata sababu mimi ni kijana wa pili. Ni ukweli mimi ni kijana wa pili kwetu kwa sababu nimewambia niko na brothers wawili, brother mwenye ako mbele yangu na brother mwenye ako nyuma. Unapata nikienda tuseme hata manguo hukuwahi pewa, hukuwahi baiwa nguo. Nguo nilikuwa na inherit tu kwa brother yangu ule mkubwa. Yaani akivaa nguo zikikuwa ndogo kumuliko ndio napewa mimi. Lakini mimi hutaisikia nikinunuliwa nguo ati nimeambiwa ati nimenunuliwa nguo yangu mpya. Nikinunuliwa ni labda tunanunua sisi wote. Sasa unapatanga ndio maana unakuanga kama una date kwa kijana kwao ni second born, ni kijana wa pili kwao. My friend, kama yeye ni girlfriend yake, msaidiange tu, mnunuliange hata manguo. Hata kama ni kamorira kwa tu unamnunulia, sababu sisi inakuwa ni ngumu sana kujinunulia manguo zetu. Kunasikianga ni kale kwa uchungu tu sababu hatukujifundishwa. Kitu kingine ni sababu physically alikuwa anaabusiwa. Mimi acha nikuambie, kwetu na sidanganyi, na najua wengi hata wanaweza nini hivyo. Unapatanga second born anachapangwa makosa ya last born na second born anachapangwa makosa ya first born. Sijaijua kwa nini. Yaani sisi watoto wenye walilelewa second born na third born sana sana ama first born, unapatanga mimi sister yangu hata angeenda hata ibie pesa home ama aende afanye vituko yote ama afanye kitu yote, lakini mimi nitakuja tu nitachapwa akichapwa. Yaani mimi sister yangu hangechapwa nikose kuchapwa. Brother yangu mdogo atanichokoza na nikimgonga ni tuchapwa pamoja. Brother yangu mkubwa akifanya vituko, akichapwa na mimi nachapwa. Yaani unapata nilichapangwa vita mingi hata kuliko watu wengine wote. Mimi lazima ningechapwa shule, ama nichapwe na babangu, ama nichapwe na mamangu, ama nichapwe na sister yangu mkubwa. Yaani nilikuwa tu nachapwa na kila mtu kila mahali. 'Cause hata unasema sana sana unapatanga sasa ni hiyo bitterness ya kwani mimi ndio tu nakuanga victim kila saa. Unapatanga hiyo makosa inakuanga mbaya sana. Na unajua ndio unapatanga. Kwanza sana sana sisi tunakuwa tumeweka hizo matrauma mingi sana kwa roho. Kwa sana sana sasa kwa watu wenye waliniumizanga nilikuwa mdogo, hata wazazi wenyewe. Kuna venye hata ukiangalia hata akikupigia simu unashindanga sasa hawa wananipigia simu za nini? Yaani unapatanga sasa zile vidonda zetu ziliponanga na uchungu sana. Na ndio maana unaonanga ukiona kuona brother yako ama sister yako akupigiangi simu na mapigiangi nyumbani, usimjudge. Sisi wao watu tulipitianga ile katrauma fulani, hatujuangi ilitokanga wapi. Na ilikuwa tu saa yote sisi ndio tulikuwa victim saa yote. Watu wakienda kuchapwa, lazima nikichapwa. Sikuwa najua kwa nini. Kitu ya nane, in their childhood they felt physical abuse and parents or relative walikuwa na ile childhood traumas. Yani lazima ungechapwa na mzazi, lazima ungechapwa na relative. Yani unapata ile mauchungu fulani ma relatives wanakupitia ama wanapitishia wazazi wako, ukionanga kuna ile bitterness unakuanga umeweka kwa roho. Unasikianga tu kama ukiweza pata panga hiyo design unawakata wote. Kitu kingine unachapangwa na kila mtu. Yaani mimi nimekwambia nilikuwa nagongwa kila mahali na wazazi wangu. Yaani ile design ni wakichapwa wengine lazima ningichapwa tu. Sijuangi kwa nini. Kitu ya tisa nimekwambia hiyo hiyo unapata mama yako anafukuzwa, anapitishwa maisha mazito huku unaona na relatives wenyu, ama we mwenyewe unapitishiwa mchungu na relatives wako. Unapata mabrother zako, wazazi wako. Mimi nakwambia mimi hata hakuna mtu alikuwa pande yangu. Mimi hata ningechapwa hakuna mtu angenisaidia. Lakini wengine ulikuwa unapata walikuwa wanasaidiwa. Unaona? Kitu ya tisa ni they learn early that relying on or depending on themselves are safer than depending to others. Unapatanga watu wenye hatukusikizwa tukiwa wadogo ama hatukupendwa ama hatukupata hiyo mapenzi ya kutosha. Tulisomanga ka kitu kanaitwa kujitegemea. Unapata hata kusaidiwa na mtu wenyu hausikii kuwa safe more than venye unaweza jisaidia wewe. Unapata hata kashida kokote kuwa nako, unasikia tu unataka wewe mwenyewe kujisaidia kuliko kusaidiwa na mtu yote wenu. Kitu ya 10, unapata they rarely open up, they suffer inside without telling anyone. Unapatanga sisi watu hao watoto second born, third born hao, ama hata unapatanga kuna ka part fulani ka first borns. Unapatanga inakuanga design ku open up inakuanga ni ngumu sana kwetu. Mimi hata naweza date msichana hata miezi 6, lakini nashindwa kumwambia yenye napitia. Yaani nishampenda lakini unapata ile ka uchungu tu ya unakimwambia atanisaidia aje. Ama unapata huyo mtu hata analala njaa. Ukiona kuna best yako hafungukangi, saidia huyo mtu hata kama hataki, hata atakwambia niko sawa. Cause mimi hata naweza kuwa nikikufa ni njaa, sijakula siku 3 na naambia watu niko tu sawa. Mimi kuna time hata nimelala njaa wiki mzima na sikuambia watu wetu. Unapata hata madhe ananiuliza uko aje, ninamwambia niko sawa. Lakini sasa hiyo my friend, nimelala njaa wiki mzima, niko karibu kukufa, lakini unapata tu ninakauka tu, nakufa tu kiume. Kitu ya 11 ni it is hard for them to trust, to love and open up or nini deep connection. Unapatanga hawa watu inakuanga ni ngumu sana kwa sisi kupendana na mtu, kutrust mtu, sisi tutakuwa na trust issue sana, sijuangi kwa nini, na ku open up Na kupata deep connection. Yaani unapatanga sisi hata tunaweza kupenda mwaka ama tunaweza tudate mwaka, lakini hutawahi tujua kenye tunapenda, kenye hatupendi, venye tunapenda. Yaani unapatanga ni ngumu, hata sisi wenyewe hatujijuangi venye tunapenda. Unapatanga tu tumetulia tu hivyo, tuko tu, tuko tu ile design, tuko tu. Kitu ya 12 ni they like doing things independent, not as a group. Yaani unaona mimi hata kama ni kazi ama venye unapatanga mzee mmeenda kibarua, mimi na preferanga kuenda kuchapa kazi yangu peke yangu kuliko kuchapa kazi na watu wengine. Unapata sasa naonanga kufanya kazi in a group ni ile ngumu sana. Unapata hata group inakuvuta nyuma, lakini sikutaka. Unaweza taka kufanya kazi in group, lakini unapatanga watu wanakuvutanga nyuma. Mimi hata tukienda kibarua nilikuwa naambia foreman, mimi hebu nigawie mahali kwangu. Ama nikienda kazi mimi hata uprefer labda kufanya kazi mwisho wa mwezi, mimi prefer kufanya kazi ya ile piece work hadi mimi nichape kazi yangu teketeke, mimi niondoke. Unapatanga sasa tuko na hiyo kashida. Kitu ya 13, it is hard for them to call or message anyone. Unapatanga mimi ni ngumu sana kupigia mtu wetu, ni ngumu sana kuambia mtu wetu venye naendelea. Na ujue bado shida si hiyo. Mimi hata nikipigiwa na relative yoyote, naweza chukua simu yangu niangalie hivyo na nikose kuchukua na nirudishe. 'Cause unapatanga ile childhood trauma haijai kutoka kwa roho. Ile makasiriko bado unapatanga hujapona kabisa. Na hata ukitaka mimi unajua ni funny sana na si kuringa, mimi naweza maliza mwaka kama sijapigia watu wetu. Na sikutaka, unawapenda sana. Either ni wazazi ama ni relatives. Nawapenda sana, lakini kitu moja, mimi naweza maliza miaka 2 kama sijapigia watu wetu. Na si maringo. Na si, najua hata wewe mtazamaji wangu maybe ama relative yako kuna moja tu unajua anakuanga na hiyo tabia. Si kupenda, hata sisi tunajishindango tutakuja kubadilisha hii kitu aje. Unapata naweza maliza a full year kama sijauliza watu wetu wako aje. Bora nasikia tu wanapumua, mimi sina shida na wao. Yaani unapatanga sisi tunapatanga hata kujiassociate na watu tunajiassociating tu kwa masherehe na si lazima. Hata unapatanga hata sherehe hatupendi kuenda. Na ujua hata naweza nipigiwa simu mimi mwenyewe niangalie hivi nikatae kuchukua. Na nimeona ni mtu wetu alikuwa anapiga, either ni mamangu. Unafikia mimi na si kuringa. Unafikia ni mara ngapi wazazi wangu wamenipigia simu nikakataa kuchukua. Na naiona ndio hii inapigwa lakini sitaichukua. Na sikutaka. Unapata sasa kuna kale ka bitterness fulani unakuanga nako kwa roho cause wale, yani wewe ndio ni kama ule mtu alikuwa anachapwa sana. Wewe ndio ule mtu alikuwa anatreatiwa vibaya sana. Mpaka unapata sasa hata kwa ile roho yako hujaipona ile makasiriko. Kwa hivyo ukiona kuna relative yako anakaa hivyo, jua ni yale tulipitianga tukiwa wadogo. Unapata wao sana sana second born na third born, kuna kale ka uchungu tulipitishiangwa zaidi ya wale watoto wengine. Na hata kama si uchungu zaidi, ni venye hatukuwa tunasikizwa. Kwa hivyo mimi naweza kuadvise kama mzazi, kama unalea watoto, hebu penda wazazi wako, watoto wako equal. Kama uko na brothers ama uko na watoto wako wote ama umelea watoto watatu, kama ni vijana watatu, sana sana unaona hako ka kijana ka katikati, hebu imagine kaangaliange sana, sababu huko watoto katikati kuna ile mapenzi sisi hatupatangi, na hiyo mapenzi ni tunakujanga kupata, na ndio maana unaonanga mostly ukiweza uliza second born ama third born kwa familia, yeye ndio amedate wale watu wengi sana, na sisi tunakuanga tunakaa tu magaidi. Ile design utatoka kwenu na hata utawahi ambia watu wenyu umeenda wapi, na unaweza kaa hata mwaka kama hujawahi pigia simu. Sikutaka. 'Cause kuna ile tulizoeanga kufanya mambo independent. Mimi mpaka hata mtu akiniambia ati niombe ruhusa, nasikianga tu niko chungu. Alafu tena kitu kingine, sisi ma second born na ma third born inakuanga ni kazi sana kwetu ku keep a relationship. Yaani sisi tukifanya tu relationship kidogo tu hivyo, siku mbili tatu, unasikia tumechoka na hiyo relationship. Hata kama hujakosewa na mpenzi wako, unatafuta tu reason mkosane, kwa sababu unapatanga kuna ile kama mazoea huku umezoea kuulizangwa kila siku unapendwa. Ndio maana mimi nasemanga, unaona kama wewe ni mzazi na uko na watoto wawili watatu, sana sana kwanza watoto wa gender moja, kama ni vijana uko na vijana watatu, unaona kwa kijana ka katikati, hebu hata yako kaangalie. Ujue sana sana first born alipata mapenzi ya wazazi kama hawana mtoto mwingine wanapenda. Last born ndio ameachwa kwa familia, wazazi hawana mtoto mwingine wa kuangalia. Lakini second born ama hao watoto wa katikati, third born, ni wale watoto sisi hatukupata mapenzi ya kutosha. Mimi in fact, acha nikwambie na sikukudanganya. I swear before God, mimi sijaiambiwa na wazazi wangu "I love you." I love you. Sijaiambiwa na sidanganyi. Swear before God. Sijaiambiwa na mama yangu ananipenda ama baba yangu ananipenda. Na mimi nasemanga nitajaribu nilee wazazi watoto wangu. Hata kama siwaambii direct, nawaonyesha tu na vitendo. 'Cause wacha nikwambie, sisi ni wale watoto hata ukiweza uliza ndugu zangu, mimi sijaiambiwa na wazazi wangu ati "I love you very much." Hiyo ni kitu sasa mimi hata msichana akiniambia "I love you" unaonanga tu wewe acha ufala bana. Na ndio maana unaonanga sisi watu second born na third born tunakuanga na ile trust issue sana. Mimi hata mdema akiniambia ananipenda, naonanga tu ni upuzi yako nayo, kwa sababu hiyo ni kitu hatukugrow tukionyeshwa, na ndio maana unaonanga ukitaka mapenzi, date last born. Last born wanakuwa na mapenzi mingi sana, wanakuwa emotional sana. Lakini sisi watu second born na third born, na sana sana hata kuna ka group fulani ka first born walifanyanga hayo mambo. Tulizaliwa kigangster.
Tulilelewa kigangster. Yaani sisi kwetu ulikuwa unalelewa kama uko kwa kambi ya jeshi, kwa kambi ya AP. Yaani saa yote hata mzazi akikuangalia tu hivyo, unasikia tu uko suspect. Yaani unasikia tu uko na kauoga fulani, kuna makosa umefanya na hakuna makosa umefanya. Sababu saa yote unaweza gongwa na stool kwa kichwa, saa yote unaweza gongwa na kiti kwa kichwa. Kwa hivyo, as a parent, naweza advise kama unalea watoto wako, imagine usilee mtoto ukipendelea mmoja ama ukiacha mwingine, kwa sababu hiyo ndio makosa yenye wazazi wanafanyanga. Na sana sana sisi kapo, nini young parents tujifunze kulea watoto wetu tukua equal na kupenda watoto wetu equal, kwa sababu sisi unafikiria mimi kwanza ni mara ngapi nilifikiria kujiua nikiwa mdogo, na sidanganyi. Unasikia tu unakaa hivyo unaona wazazi wako hawakupendi, vita wanakupiga mpaka unasikia mimi hata kuna time nishaiambia wazazi wangu wanirudisha kwa watu. Kwa sababu sasa walikuwa wamenipiga mpaka inafika mahali naona mimi kama ni mtoto wa kuadoptiwa. Kwa sababu vita napatana nayo kama ya mtu mkubwa. But haya mambo mengine yote ya mapenzi manini, imagine tu tunapata kama wengine. Unapata wewe vita ndio unachapangwa mingi lakini mapenzi upeangwi mingi. Usitake, kwa sababu mimi unafikiria ni mambo ngapi nimefikiria kujifanyia, mpaka kujigongesha gari, mpaka kujinyonga, kujitupa kwa mto, kwa sababu hiyo childhood bitterness. Imagine isipokuwa sasa niligrow nikajua ku control makasiriko zangu. Imagine tulikuwa wadogo, second born na third born, ni wengi wanafikirianga kujiua. Kwa hivyo as a parent try to kupenda watoto wako equally na kukaanga ukiwaambia unawapenda kila siku, sababu sisi, mimi nimekuambia from childhood sijaiambiwa na wazazi wangu wananipenda, na hata saa hizi sijaiambiwa, na hata sishindanianangi, na hata sitakai kuambiwa, sababu hata nishazoea. Kwa hivyo as a parent try to balance hawa watoto wako, wapende wote, na kila siku wakumbushanga unawapenda. Hiyo ndio kitu ya maana zaidi.